Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nawe msikilizaji, karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako Bukuru Tantini Aldama, fundi mitambo Merci Mbelechi. Na kualika msikilizaji kuambatana nami mwanzo hadi tamati, nasema karibu. Kabla ya uchambuzi wetu wa habari, namkaribisha hapa mchumbe wa mkulima na Fatuma kwa usomaji wa habari muhimu. Karibu mchumbe.
Naam, shukrani sana mwenzangu Bibu Kuro Tantini Aldama kwa kunipa nafasi kwa ajili ya habari muhimu. Watatufunue pazia yetu ya habari muhimu na habari za muji wa Baraka. Uongozi wa wafanyabiashara mjini Baraka FEC umeomba kwa meya kwa muda wa muji wa Baraka kuitisha kikao pamoja na wafanyabiashara ili kujadili kwa pamoja kutokana na kibarua kilichoandikwa naye gavana wa jimbo hili kwa kupinga kwa kuhuzishwa kwa pombe zenye kuwa na aina kali katika eneo hili. Tuangazie na huko Uvira ni kwamba hali ya usalama imerejea kuwa tulivu kwa sasa ndani ya muji wa Uvira. Hivyo ni baada ya milio ya risasi kusikika kwa wingi zaidi ya masaa 2 katika kata mbalimbali mjini humo na kusababisha shughuli zote kuzorota siku ya kwanza ya wiki tunayo. Tutamatishe habari muhimu kwa leo na habari za huko Kalemi. Mtu mmoja akiwa ni baba wa familia amekutanishwa akifariki kwa kujinyonga papo hapo ndani ya jimbo la Tanganyika pa Kalemi. Ripoti ya mwenzetu Olombwe DJ Doctor kutoka eneo hilo litangazia zaidi kutokana na habari hizi. Bukuru Tantini Aldama naweka nukta kwa habari muhimu.
Asante sana mchumbe wa mkulima na Fatuma kwa usomaji wako huo wa habari muhimu. Na sasa tunaingia kwenye uchambuzi wetu wa habari tukianzia katika mji wa Baraka. Ni vema raia wa Fizi Baraka wampe muda mzaliwa wa tarafa la Fizi Bwana Floribert Anzuluni, waziri wa taifa husika na ushirikiano wa kikanda, kwani ana mambo mengi ambayo atayatenda kwa maslahi ya tarafa lake. Ameyasema hayo Bwana Mchibwa Ichukwe Miquissone, katibu wa chama cha Alternative Citoyen tarafani Fizi. Akiwa kwenye vipaza sauti vya redio yako, Bwana Ichukwe ameanza kwanza kuonyesha kazi za wizara anayoiongoza Floribert Anzuluni.
Kwa hiyo cha kwanza napenda nionyeshe kwamba Ministeri ya Integration Regionale inaendana na Ministeri ya Affaires Extérieures. Ni majukumu hizo ndo wamezigawa kwa watu tofauti. Kwa wakati nyingine Ministeri ya Integration Regionale ni ile yenyewe walikuwa wanaita ya Cooperation Regionale. Sasa nini waziri huyu ataenda kufanya? Cha kwanza, kwa ngazi ya kisiasa ile yenyewe tunasema politique d'intégration regionale, atahusika kufanya mipango kwa ajili ya siasa ya kufanya ile integration regionale, tuendelee kuwa pamoja, kutumika na majirani, kutumika na ma organisation regionale sawa vile SADC, East Africa Community na zingine vizuri. Atakuwa kama mwakilishi wa serikali ya Kongo katika hivyo vitengo kama nilivyosema SADC. Kukikuwa mpango SADC inapaswa ifanye kabla Kongo kuisaini, ni yeye anapaswa aijue kwa faida ya Kongo na aone umuhimu wake. Eske tunaweza ingia muhiki, faida yake ni nini kwetu, madhara yake ni nini kwetu. Analeta kwa serikali pamoja na viongozi vingine wa serikali, wanajadiliana. Tatu, serikali ya Kongo inaingia katika vitengo mbalimbali. Sasa nisema narudilia toujours SADC na East Africa Community. Serikali ya Kongo ina sheria zake na ile vingine vikundi ina sheria zao. Sasa inatakiwa zile sheria ziwe sawa sawa, zisizuru sheria za nchi na sheria za nchi zisizuru zile. Yaani ni yeye anahusika na kuona kama mnataka tuingie muhiki, sisi kama Wakongomani, tungehitaji mfanye hivi hapa kwa sababu kwetu tunafanyaka hivi na hivi na hatuwezi kubadili. Na kile ambacho sisi tunafanya kenye kinaweza badilika, banapendekeza kinabadilika. Yeye analeta ile mawazo kwa serikali, kama nilivyosema, serikali inawakilisha kwa bunge na bina pita kwa adoption na mambo yanabadilika. Anahusika na suivi des accords et des traités. Serikali ya Jamhuri ya Kongo pamoja na serikali zingine wamesaini makubaliano fulani, mwenye anatakiwa kuyafuatilia ni yeye. Texte za nchi au texte zile maorganisation internationale zenye tunakuwa wanamemba sawa vile CPI, ile texte yao ile enye na regir ile ma nchi au ile maorganisation, ni yeye anatakiwa kufanya nini? Kuappuyer baada ya kuielewa ina umuhimu gani, kama nilivyosema hapo mbele.
Mwishowe, Mchibwa Ichukwe Mixon ameomba kwa raia kubaki wavumilivu, kwani kuna miradi mingi iliyoko mezani na ambayo itanufaisha pakubwa raia wa Fizi Baraka.
Cha kwanza ni kusema kwamba mategemezi ya raia ni mengi kulingana na hayo ambayo analazimika kutumika kama kazi zake kwa ngazi ya kitaifa. Kwa upekee raia wa Fizi wa Baraka wategemee nini? Raia wa Fizi wa Baraka kwanza wakumbuke wakati alikuwa angali anatumika kama directeur charge de risque ku Ecobank, alikuwa na nia ya kuleta Ecobank hapa, lakini waliozuia walikuwa wafanya siasa ambao walikuwa wakitumika kwa wakati huyu, wakafikiria kwamba akileta Ecobank hapa italetea baba yake sifa na kumpelekea kuchaguliwa, na hapo wakazuia. Napenda kukumbusha raia kwamba kama alikuwa na nia kama na hiyo kwa wakati uliopita, alikuwa ajawa na responsibility kama na hii. Wakati sasa ameteuliwa, yale mawazo nafikiria itaisha, bwana mtangazaji, sidhani. Zaidi ya hapo, leo tuko na problemu ya plaidoirie yenye tu babondo en particulier na watu wote wa Fizi wanasema juu ya probleme ya projet ya chemin de fer. Kama ile projet inaweza uwezekana itimilike mwa hii muhula ambao yeye anakuwa waziri, inaweza kuwa na avantage mingi ya ile corridor ipite Fizi, kwa sababu ni yeye wa Fizi ambaye atahusika mwile manegociation na nchi zingine. Unaona, ile yote ni faida. Kuhusu mambo ya biashara na nchi jirani, kupitia hiyo macreation ma marché commun inaweza ikaturahisishie kupata vitu vingi toka Tanzania, toka Burundi, kwa kama manchi jirani ambao sisi watu wa Fizi tunapakana nao. Yaani mategemeo ni mengi, tusubirie, tumpe muda, tumpe macho, tuna imani kwamba atatenda.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka, uongozi wa wafanyabiashara mjini Baraka FEC umeomba kwa meya ya mji kuandaa kikao na wachuuzi wa pombe ili kujadili kibarua kilichoandikwa na uongozi wa jimbo la Kivu Kusini kwa kupiga marufuku kuingiza pombe zenye ulevi wa kupindukia kote jimboni. Kwake Bwana Songa Shabani, mwandishi wa FEC mjini Baraka, amesema kuwa hatua hiyo inahitaji mpangilio na sio kukurupuka, ndiyo maana ni vema kuandaa kikao hicho.
Serikali ni serikali, ilifanya arrêté, tulipokea, na kwa sababu hiyo sisi ni wafanyabiashara, kila mara tunakuwa na haja ya kufanya biashara ili tupate faida na hizo pombe ni pombe ambazo zinaleta faida kidogo, lakini serikali imekataza. Ni kweli tulisikia hiyo habari, tumeona serikali inaanza kukamata kamata ile mapombe na kuchoma. Kenye tunaweza kulomba, tunalomba kwamba tukae chini na conseil de sécurité tant territorial que urbain pour que tupate kupatana namuna gani tunaweza kusitisha, puisque vitu haiwezi kuisha tu kusema na binaisha, inabidi tukamate maprocessus uma mécanisme kwa kusitisha kuonekana kwa ile biashara, sababu arrêté inakataza kuanza ku production, commercialisation, consommation na kuvente, inakataza. Sisi hatuwezi kosa kutekeleza, sababu na sisi tuko chini ya sheria na ndio maana unaona sisi tuko tunaanza kuregretter na hatua ambazo kitengo ya serikali ya ANR inakuwa inafanya ni kukamata mapombe na kulipisha kwa wakati arrêté nasema isionekane. Sasa na ndio maana tuko tunataka kuwe kikao, tusitie wale wafanyabiashara kuwa shamba na tusiwapatie moyo au kichwa cha kuchuuza ile asema nitakamatwa nitatoa pesa. Hapana, ile yenye ANR iko nafanya kwa kweli haitufurahishi. Sisi ni Wakongomani, ni lazima kutekeleza sheria ambayo imetolewa na uongozi. Pombe hizo kwetu sisi Baraka na Fizi tunazitoa ni Uvira, na ni pale Uvira ndio zinaingia, ni pale Uvira ndio tunakwenda kuzilangua, tunazibeba, tunazipandisha maboti, zinafika hapa kwetu.
Upande wake Albert Tonda Maisha, mwenyekiti wa shirika la raia Force Vive mjini Baraka, amesema hatua hiyo ni vema ianzie Uvira kwani ndiko pombe inapoingilia, huku akiomba vitengo vya serikali na mashirika ya kiraia kutumika kwa pamoja kwa maslahi ya raia.
Kuna arrêté ambayo imetoka ni depuis kama 2023 ya gouverneur ya kusema kwamba vinywaji wanasema mkifaransa les boissons fortement alcoolisées za ma 42% mpaka kupandisha kwamba haziruhusiwe kuingia mu province ya Sud Kivu. Na kwa leo hizo boissons ziko naingia kuwazi pale Burundi, zinaingia hivi, zilikuwa mbele zilikuwa naingia Kamanyola, zinaingia hivi madépôts ziko pale Uvira kwenye province kwenye gouverneur iko ziko napakia kumaboti pale Uvira kuporo zote mchana. Sasa hizo kufika hapa zinakuwa maduka wanaanza wanakuwa wanatia kumakinga, kisha useme kwamba sie tuko na exécuter arrêté ya gouverneur. Alors que gouverneur mwenyewe mwenye arrêté yake iko pale Uvira, kwenye zile pombe ziko naingia hadharani, zinapakiziwa hadharani na boti zinaleta hadharani. Na ndio kwa sababu tunasema kwamba kama ni kuexécuter, baanze kule Uvira, kusikue boti ya kupakiza kuleta, kusikue gari ya kuingiza vile vitu na kusikue dépôt juu tunajua madépôts zote mzuri za zile maboissons. Na kama vile vitu ambavyo kweli inaonekana wa expert wanasema vinaharibisha mwili ya watu, waanze kuvizuia kule Uvira, hapana kufika hapo. Lakini kusema hapa juu mtu anakuwa navyo maduka, mtu anaanza anakuwa na kinga, province provisoire iko pale Uvira na njo kwenye bacommerçants bote bako enda na rangua ile ni tracasserie, hatuwezi vumilia. Ndio maana tunapana angalisho kuwaja wa ANR zaidi chef wa ANR na watu wa antifraude soi-disant province kuingililia muvitu, waanzie Uvira, waanze funga kule, hapana hapa. Yeyote mwatasubutu hapa, raia itajikamata en charge. Ombi ni kusema kwamba tunahitaji collaboration ya maservices ya leta, wa autorité locale, provinciale, nationale na sisi kama mashirika raia. Sie wote intérêt yetu ni moya, ni raia. Tuko najiita kwamba sisi njoo tunaangalia raia. Serikali nayo anasema sisi tuko natumika juu ya raia. Kwa nini tuko nagombana juu ile raia? Donc tunapasha kuwa na bakia pamoja kitu ambacho kinahusu raia. Lakini mtu akianza chomoka ye mwenyewe juu ya kitu kuhusu raia asema ataexécuter, ça veut dire ule mtu inakuwa tracasserie na hatuwezi funga macho. Ndio maana tunaomba pendekezo kwa viongozi, maservices ya leta, collaboration ni kitu lazima. Tofauti ya vile pale ribina katika na raia ndio itakuwa inaumia.
Na ndani ya sekta ya Itombwe ni kwamba ni vyema watu kuepuka kuwa wanatawanya habari za uongo juu ya vita mitandaoni, kwani wazalendo wanajipanga vema kwenye sekta ya Itombwe. Ndivyo amesema lida wa mkoa wa Kivu Kusini Andre Bya Dunia Mashaka. Mwangaza huo ameutoa kutokana na habari zinazozagaa mitandaoni zisemazo kuwa waasi wa AFC M23 wameteka vijiji vya Muhuzi, Kitoga, Bibangwa, Rubunga ndani ya sekta ya Itombwe. Andre Bya Dunia amezungumza nasi.
Situation ambayo iko napitika mumilima, batu ifo bakwa banayua mbele ya kutuma audio, mbele ya kupana toute information, il faut d'abord vérifier l'information à la source. Haiko tu kusikia masasi manake vita inakuya. Mimi niko naambia batu kila siku bazoe kwamba Uvira na Fizi na Mwenga tuko mu zone opérationnelle, kwenye masasi naweza lia saa yote ile, kwenye vitu vinaweza badilika saa yote ile. Mais mpaka saizi niko nazungumza na mwe, situation iko très calme mu ville ya Uvira, iko très calme mu ville ya Baraka, mu territoire ya Uvira, mu territoire ya Fizi, Mwenga, mais aussi Kamituga. C'est quoi le problème? Hivi mko mnasikia oh, walikamata Kitoga, walikamata sijui Bibangwa, sijui walikamata wapi. Tout ça ni ma information za adui za kutafuta kudémoraliser watu. Situation iko telle que depuis le 13 M23 aliingia na bataillon tatu mu territoire ya Mwenga, akatafuta kuforcer, akaforcer, c'est vrai, mais bazalendo bakasema haitawezekana, tukapisha huyu apite, vitu vinaharibika. Et là je vais préciser que ni bazalendo tu ndo balipigana. FARDC mwa ile eneo haikufika kwenda kupigana. FARDC ikiwa kwanza kubasaidia huku chini, bashaseremuka. Balipigana kwa village ya mwisho kwa walipigania, kwa balianzia ni mu village wanaita Shala Shala. Kwenye vita ilishia ni village moja wanaita na Baleki. Ile eneo wakati yenye ava bafike kwa ile eneo, ba M23 balidéborder bakavuka rivière Ulindi Bakakata ile kilalo wenye balikata ni bazalendo. M23 yenye ilikuwa haiyavuka, haikuvuka tena ikarudia. Benye walikuwa balishavuka njo waba benye mko mnasikia wao wanapigana, wao wanapigana.
Upande mwingine, pamoja na hayo, Andre Bya Dunia ameongeza hapa kuonyesha kwa nini waasi wa M23 wanapigana kwa sasa.
Banapigana juu ya nini? Banapigana paske habana tena possibilité ya kurudia kwenye walitoka Mwenga, bako obligé kufoncer mu forêt ya Itombwe. Mule mu forêt ya Itombwe pour que bafike kwenye batakuwa en sécurité, paske bazalendo biko na bawinda busiku na mchana. Balidécider après communication na bezao Batwigwaneho ke Batwigwaneho bakuye babasaidie babatoe mu forêt ya Itombwe, bababebe maintenant kwenye bako, kama ni Muramvya, kama ni wapi, kama batakuya Maminembwe siyui, bakuye. Mais vision ya kukamata Uvira ilikuwa kama bangiréussir bote kuvuka na banavuka wanaingia Mabijombo, Mamaheta, nafasi ingine, mais bilishindikana. Alors hii vita mko nasikia oh balikamata bana benye baliko banapigana ni bale banye bali ni marésidus, yani ni mabaki ya bale ba M23 benye balipotea mu nani mu Itombwe. Il faudrait maintenant M23, Twirwaneho na FNL ya Zabampema bajiunge pamoja pour que baende barenforcer, bafungule njia, bato bazalendo munjia pour que benzao batoke mu forêt ya Itombwe afin que bakwe mu sécurité. Ndio maana niko nasema même kuma radio Kabambi RFI nasema mko na pana information, il faut nous poser la question. Pana kuwa na pana ma information bila kuuliza. Ndio situation ile. Naambia watu kila siku, nyoka ilumake juu ya njala, nyoka inalumaka juu ya hasira. Donc baliona balisha kuwa mpori, hakuna nafasi nyingine kwa bataenda. Seule solution ilikuwa ni kufungula moto na bale Batwigwaneho babasaidie na ule FNL Zabape babasaidie pour que bapenye batoke mu forêt ya Itombwe bakwe mu sécurité. Parce que kubakia yabo mule habakuwa tena na risasi, habakuwa tena na chakula, et donc il faudrait tout à tout prix batoke mwa ile eneo na njo wenye bako emo. Mais mpaka sasa banashindwa. Je vais même vous informer que na bale Batwigwaneho na bale ba FNL baenda kubasaidia, les wazalendo se sont renforcés pamoja na ba FDNB, Force de Défense Nationale du Burundi, pour que baende baziwie. Alors pourquoi kupaniquer batu ke vita inakuya, mkimbie mkimbie? Kila mwenye kona pale le message, il est en train de donner image ya ennemi, kutafuta kupana image ya mzuri ya ennemi kiko na conquérir ma espace. Wanasema Lubumba ilianguka. Nani aliangusha Lubumba? Lubumba haianguka.
Na sasa tunajitupa viwanjani kwa habari za michezo na Sudi wa Sudi Valente. Karibu Sudi.
Shukran sana kabisa mwenzangu Bibu Kortantena Dama. Leo kunako ukurasa wa habari za michezo nambari 10 yangu pia barabara mgongoni mwangu, tuanzie na hizi habari za hapa katika bara la Afrika ambazo zinasema kuwa nusu fainali ya michuano ya CHAN ambayo inaweza kupigwa hapa katika bara la Afrika itaweza kupigwa siku ya pili ya tariki 26 Agosti mwaka 2025, ambako majira ya saa 10 na dakika 30 za jioni timu ya taifa ya Madagascar rombana vikali dhidi ya timu ya taifa ya Sudan, huku mechi ya saa 1 na dakika 30 za usiku timu ya taifa ya Morocco watakata mzwa fitna dhidi ya timu ya taifa ya Senegal. Klabu ya Newcastle yapo nchini Uingereza wanajiandaa kupokea ofa nyingine kutoka katika klabu ya Liverpool yapo tu nchini Uingereza kwa mshambuliaji wao Alexander Isak mwenye umri wa miaka 25. Winga wa Manchester City Savinho bado ndio chaguo namba 1 wa klabu ya Tottenham Hotspur, ambapo kocha wao mpya Thomas Frank anataka kumsajili nyota huyo wa timu ya taifa ya Brazil mwenye umri wa miaka 21 baada ya klabu ya Hotspur kumkosa mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uingereza Eberechi Eze mwenye umri wa miaka 27 ambaye amehamia katika klabu ya Arsenal Gunners. Klabu hiyo wameweka wazi kwa klabu ya Manchester City kuwa wako tayari kulipa pauni milioni 60.7 ili kumpata mchezaji huyo Savinho ambaye anatamani sana kujiunga na klabu hiyo ya Tottenham Hotspur. Klabu za Manchester City, Arsenal Gunners pamoja na Liverpool zote zapo nchini Uingereza zinaonyesha nia ya kumsajili winga wa klabu ya Real Madrid na timu ya taifa ya Brazil ya Rodrigo mwenye umri wa miaka 24, lakini hadi sasa klabu hiyo ya huko nchini Hispania haijapokea ofa yoyote rasmi kutoka katika klabu hizo za huko nchini Uingereza. Kiungo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Brazilia na West Ham yapo nchini Uingereza Lucas Paqueta mwenye umri wa miaka 27 Ananyatiwa na vilabu vya Tottenham Hotspur pamoja na klabu za Aston Villa, zote zikiwa zapo nchini Uingereza. Kipa wa klabu ya Paris Saint-Germain Donnarumma amekubaliana masharti ya kibinafsi dhidi ya klabu ya Manchester City, huku klabu hizo mbili zikiwa kwenye mazungumzo ya kukamilisha dili hilo litakalompelekea kipa huyo wa timu ya taifa ya Italia mwenye umri wa miaka 26 kujiunga na kikosi cha mkufunzi Pep Guardiola. Amesema hivyo mwandishi wa michezo katika nchi ya Italia Fabrizio Romano. Naweka nukta kuna ukurasa wa habari za michezo, mwenzangu Bibo Tantine Aldama.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa usomaji wako huo wa habari za michezo. Endapo msikilizaji ndo bado nakuja kujiunga nasi, unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu mjini Baraka kupitia mita bendi ya 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Katika mji jirani wa Uvira ni kwamba hali ya usalama imerejea kuwa tulivu kwa sasa ndani ya mji wa Uvira. Hivyo ni baada ya milio ya risasi kusikika kwa wingi zaidi ya masaa mawili katika kata mbalimbali za mji huo jirani na kusababisha shughuli zote kuzorota siku ya kwanza wiki tunayo. Mengi zaidi na mchumbe wa mkulima na Fatma ndani ya studio.
Naam, ni kweli mwenzangu Bibu Kurtantini Aldama, mchana wa siku ya Jumatatu ilikuwa mgumu tena mchungu kwa raia wa muji jirani wa Uvira kutokana na uwingi wa milio ya risasi. Radio Kivu wakati hayo yakijiri, kama kawaida yake, imetamani kufahamu kwa undani zaidi chanzo cha hali hiyo ya usalama kuharibika. Duru yetu imeeleza kuwa yote hayo yamejiri pale ambako raia wa kabila la Kinyamulenge kutoka kwenye nchi jirani ya Burundi walikuja kwa wingi kuzika ndugu yao kamanda wa jeshi la taifa FARDC na ambaye alifariki kupitia ajali ya ndege eneo la Kisangani wiki iliyopita. Chako Changu Bon Ane ni raia wa eneo hilo la mji wa Uvira na mwanasheria, anaonesha hapa kwa undani zaidi ya hali ilivyokuwa.
Milio ya risasi Uvira imeanza kulia tangu usiku wa kucha leo, siku ya kwanza, tangu siku ya Mungu jana usiku na saa 3 za usiku masasi imelia mengi Kavimvira, imelia mengi Kasenga, hata Kalundu pia masasi imelia. Lakini tukaamka leo siku ya kwanza, hali imekuwa shwari kabisa. Leo siku ya kwanza tarehe 25 watu wote walienda kwenye makazi zao. Mwa hii masaa 4 tu za asubuhi tu, masaa 5, kuna Mnyamurenge mmoja mwenye kufa. Sasa wenzao walikuja wengi katika gari tatu, bisi tatu hizi mabisi kubwa kubwa sana, kubwa kubwa. Alors ndo walikuja wakavuka wakaleta maiti. Gari ya kwanza ilikuwa mo maiti na gari mbili za nyuma zilikuwa zinafuata hiyo gari ya maiti. Ile gari ya kwanza ilikuwa maiti ikavuka mpaka kule Nyamianda. Sa gari mbili zilikuwa zinabakia ndo zilikuwa bloqué kwenye Kasenga, quartier Kasenga. Kasenga ni commune ya Mulongwe. Zilikuwa bloqué na wazalendo wa Kasenga pamoja na wazalendo wa nani wa hapa Mulongwe. Ndipo wazalendo wakapanda kujua hizi gari mbili za zinazoyala Wanyamurenge zinatoka wapi, zinakuja fanya nini katika vile ya Uvira. Watu ambao wameshakimbia wakati tumezungumza na wazalendo, wakawaambia washuke ili kwamba wawasache wakontrole zile gari. Bahati mbaya ndugu zetu wa Kinyamurenge walikuwa ndani ya gari na shoferi wa Kirundi hawakupenda wawasachi. Ndipo pale bazalendo bakaanza piga masase. FARDC nayo ikachomokea ikiambia bazalendo hapana, mubaache baende zika mtu wao mwenye amekufa. Alo, ndipo pale masasi ikalia mingi, bazalendo wakasema kama habatarudia Burundi kwenye wanatoka watakufia hapa ama watoke nje wasachi.
Hata hivyo, hali hiyo imeendelea kuzorota zaidi pale ambako raia hao walikataa kuchunguzwa. Pamoja na hayo, shughuli zote zimezorota kwa 90% kama alivyorejea mara tena Chako Changu Bon Ane kutoka Uvira.
Ndipo wakakatala wote hawatatoka nje juu wa basope, na ndo gisi masasi kalia mengi panda 2 heures ama 2 heures et demie, masasi uko nalia saa 2, na ndo gisi wanageuza magari zao Wanyamurenge na wanarudia Burundi kwenye wametoka, na sasa hivi wameshamaliza vuka Burundi na hali inarudia sio kuwa ya kawaida, hali ya hivyo hivyo tu katika vile nzima ya Uvira. Mtangazaji, tuko mahali ya wasiwasi, tuko mahali ya vita. Kwa leo hatujui nani M23 AFC Twirwaneho ambaye anaiko suteni na Rwanda, hatujui wanamemba wake, na kwa leo hatujui nani ambaye yuko ngambo ya Wakongomani ama ngambo ya wananchi ama ngambo ya serikali ya Kongo. Hatuaminiani sisi watu. Haina vibaya kwamba mtu kimwambia shimama ni kusachi, shimama ni kuchunguze, shimama tujuane, si vibaya, lakini vibaya ni reaction ya ule mtu kwa ule mwenzake mwenyewe anajicomporte katika hali ambayo haiko nzuri. Vibaya ambacho tumekiona sisi ni kwamba hiyo tu watu kupiga masasi wazalendo ndio imeshtua watu. Utajua kama leo siku ya kwanza, siku ya maendeleo, watu wengi wanalema. Sasa watu wengi makazi zimefunga, watu wengi wameenda nyumbani, watu wengi wamepoteza, hali imekuwa tete. Sasa tutaishi namna gani? Na kitu ambacho hakieleweki ni kwamba wenzetu Wanyamurenge ambao wako wengi Bujumbura na wamekimbia Uvira, wametoka wakakimbia. Kwa nini kutoka wakati huu mgumu ambao hali si nzuri? Walikuja mgari mmoja, je, mtu angezikwa?
Mwishowe, kiongozi huyo wa vijana mstaafu mjini Uvira ameongeza kuwa kila mtu ni mshakiwa na ni vema vyombo vya usalama kuendelea kuwa makini.
Leo watu wote wabakie mu alerte maximale, hakuna kuaminiana mpaka siku Kongo itakuwa na amani. Kila kabila ijichunguze, kila familia ijichunguze, tubakie très vigilant. Kongo ni yetu, haiko ya adui anayejiunga na M23 na AFC na Twirwaneho na Rwanda. Kongo ni Wakongomani na tuipiganie hadi mpaka tutakufa, lakini tuipiganie kwa kuacha maneno ya chuki, maneno ya fitina, maneno mabaya ambayo haichangii. Na mtu akwambia simama tujuane, tuongee, simama tujuane, hapana kufanya kiburi.
Tukumbushe kuwa milio ya risasi inakuwa ikisikika kila siku ndani ya muji jirani wa Uvira.
Asante sana mchumbe wa mkulima na Fatuma kwa ripoti yako hiyo. Na huko Kalemi, mtu mmoja ambaye ni baba wa familia amekutwa amefariki kwa kujinyonga hapo Kalemi, jimboni Tanganyika. Ripoti kamili na Ulombo Didie Dokta toka Kalemi.
Naam, tukio kama na hilo la huzuni linakuwa naripotiwa mtaani Rutuku Kartaregeza Mwendo ndani ya tarafa Julake mjini Kalemi. Inakuwa ni baba wa familia moja ambaye anakuwa anafahamika kwa jina la Kapenda Lievin. Huyu alikuwa anakutanishwa akifariki kupitia kujitundika ndani ya nyumba alimokuwa naishi, kufatana na vyanzo vyetu peke yake mnamo asubuhi ya Jumapili kama na hii. Visa na sababu vilivyokuwa nasababisha tukio kama na hilo la huzuni kujitokeza hadi sasa bado kabisa kufahamika. Marehemu kama na huyo Kapenda Lievin anakuwa na hacha duniani mayatima kadhaa.
Tuko kuregeza Regeza Mwendo justement kwa avenue Rutuku kwenye mtu amejitundika busiku ya kucha leo dimanche, wanakutana tu maiti munyumba, mtu alishajitundika. Njo kwenye tunafika tunakia kuangalia hali gisi iko, njo mambo ile wala njo huku kwenye tuko na mwa ile nyumba pale kumwisho njo maiti inapatikana. Ni mtu mwenye kujulikana, uko na familia inajulikana, njo.
Ikumbushwe kwamba tangu kipindi fulani tabia kama na hii ya kujitundika inakuwa nachukua mkondo mwingine mjini Kalemi, pale kesi nyingi ya watu wanaokuwa najitundika inakuwa naendelea kuripotiwa. Kesi ya hivi karibuni ni ile ya kijana mmoja ambaye alikuwa anakutanishwa akijitundika kwenye mti wa miembe ndani ya tarafa ya Lukuga, maeneo sio mbali na shule ya kisekondari Lubuye. Nikiripoti kutoka Kalemi kwa niaba ya Radio Kivu Olombwe Didier Doctor.
Na kwenye habari ya kitaifa ni kwamba Judith Suminwa Tuluka, waziri mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anaamini katika diplomasia ili kuimarisha hadhi ya taifa, kuleta amani na kulinda uhuru wa nchi. Safari ya Limasi na Izake Mulucha Ashibeo ametuandalia taarifa hii.
Naam, licha ya juhudi za kidiplomasia za kikanda na kimataifa zinazolenga kutatua mzozo wa kivita tangu kuibuka tena kwa uasi wa M23 unaoungwa mkono na nchi ya Rwanda, hali ya usalama na kibinadamu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuwa ya kutisha kwa sababu ya vurugu zinazodumu.
Ndiyo Safari ya Limasi. Baadhi ya Wakongomani wanafikiria kuwa diplomasia tayari imeshagonga mwamba na kupendekeza vita kama suluhisho pekee kwa mzozo unaoendelea. Waziri Mkuu Judith Suminwa Tuluka anasema bado anaamini katika diplomasia ili kutatua mgogoro wa usalama wa sasa katika DRC. Kulingana na kiongozi huyo wa serikali, kupitia diplomasia Rwanda ilitambuliwa kimataifa kama mvamizi.
Na Isaac hapa na nukuu maneno yake Judith Suminwa, waziri mkuu wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sikilizeni, vita tayari viko, vita viko na mapambano yote yanaendelea mashariki ni vita. Mnachotaka ni kupeleka vita nje ya mipaka yetu? Hilo ni jambo lingine. Ni kweli tumepoteza baadhi ya maeneo ya nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini si mwisho. Ni kweli tumetegemea diplomasia. Diplomasia imefanya kazi kwa sababu ilikuwa muhimu kufahamu bayana ni nani alikuwa mshambuliaji wetu. Nadhani hicho ni kipengele muhimu ambacho tumefanyikiwa kupitia diplomasia ya rais na serikali yenye kufanya kazi kupitia waziri wa mambo ya nje Therese Kayikwamba Wagner. Isaac, hayo ndio aliyosema Judith Suminwa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mahojiano na chombo cha habari cha kitaifa wakati wa TICAD 9 nchini Japan.
Ndiyo Safari ya Limasi aliongeza kwa kusema kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inajitoa katika michakato mbalimbali ya amani inayoongozwa na Marekani na serikali ya Qatar. Alisema, nadhani ni muhimu kuendelea na michakato ya amani. Tumepata azimio la Umoja wa Mataifa 2773 kwenye Baraza la Usalama. Tumepata azimio kadhaa kutoka Umoja wa Afrika katika ngazi ya SADC na EAC, lakini ni kweli kwamba azimio zote hizi hazijatosha. Hii ndiyo sababu tumepata msaada wa Marekani, ambapo Rais Donald Trump alikuwa katika makubaliano ya Washington yaliyosainiwa kati ya serikali ya Kongo na ya Rwanda. Kuna mazungumzo pia huko Doha na AFC M23, aliongezea Judith Suminwa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Lakini Isaac, tukumbushe kuwa kwenye eneo la mapambano hali bado haijaridhisha. Mapambano bado yanaendelea kati ya jeshi la taifa FARDC na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda. Pande zote mbili zinashutumiana kukiuka makubaliano ya kusitisha mapambano, huku mashirika yasiyo ya kiserikali yakitoa ripoti zenye kutahadharisha uvunjaji wa haki za kibinadamu kwenye maeneo yanayoshikiliwa na waasi wa AFC M23. Ni hayo ndio ambayo tulikuwa nayo kwenye habari za kitaifa.
Ni kupitia habari hiyo ya kitaifa ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Uchambuzi ambao umeletwa kwenu na mimi Bukuru Tantini Aldama, fundi mitambo Merci Mbelechi. Na kuaga msikilizaji nikikutakia kila laheri. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.